Yes, hii ni Fim Online, tuko hapa kupeana ule mwendelezo wa zile stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii especially huko Instagram, IG. E bwana, baada ya Juma Lokole bwana kuthibitisha kwamba amerudi rasmi kwenye media ya Wasafi pale. Tunafahamu kwamba Juma Lokole miezi kadhaa ama wiki kadhaa zilizopita alisimamishwa kazi na mkurugenzi wake Nasib Abdul Shemanzul. Sasa kupitia hapo jana, yeye Juma Lokole alithibitisha kwamba he's back, na yeye mwenyewe akasindikiza video ile akiwa katika studio za Wasafi na kusema kwamba jembe limerudi, yani timizi kwamba Juma Lokole tayari amesharejeshwa kwenye kazi zake pale za kawaida ambazo alikuwa anaendelea kufanya kwa masharti ambayo alipewa na Diamond Platnumz. Cha kwanza kabisa amwombe msamaha Zuchu kwa sababu ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya Juma Lokole yeye kusimamishwa kazi, kwa sababu alikuwa anatumia vibaya kipindi cha Mashamsham kumsema vibaya Zuchu, kumdize. Sasa ni kitu ambacho kilipelekewa mwomba kusimamishwa kazi kwa kipindi fulani, na ikumbukwe kwamba Mange Kimambi alimpatia ofa yeye Juma Lokole baada ya kusimamishwa kazi pale katika Wasafi Media na kusema kwamba yupo tayari kumwajili Juma Lokole pasipo na shaka. Sasa tukategemea kwamba Juma Lokole ataenda upande wa Mange Kimambi, lakini akawa kimya, akuliakti kwa chochote baada ya Mange Kimambi kutoa tangazo lile kwamba anamhitaji Juma Lokole afanye naye kazi. Sasa baada ya Juma Lokole kurudi pale Wasafi Media kwa masharti hayo, yeye dada wa taifa Mange Kimambi bwana ameenda kucomment bwana kwenye ile post ambayo ameposti Juma Lokole, ni video clip ambayo ikimuonesha yupo katika studio za Wasafi Media pale na caption nzito kusema kwamba jembe limerudi. Sasa kwa yale masharti aliyopewa bwana, inaonekana kabisa yeye Mange Kimambi anaonekana kuchukizwa na kile ambacho kinaendelea kwa Juma Lokole kwamba amwombe msamaha Zuchu, yeye ni kitu ambacho anakiona akipo fair kabisa. Sasa kabla hujaendelea, hii hapa ni Fim Online. Cha kufanya sasa hivi usisahau kusubscribe, nenda hapo chini kwenye red bell na zungumza notification ya kusubscribe ili upate taarifa zote, uwe wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa ambazo sisi Fim Online nazidi kukupatia wewe mwanafamilia. Lakini pia comment yako ni muhimu kwa hicho ambacho Mange Kimambi ameweka comment pale kwenye ile post, anaona kama Juma Lokole anaonewa. Ni kweli? Mimi hapa naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye. Bye bye.